Kuna baadhi ya mazao ambayo yanapatikana Kigoma, katika nchi yetu ya Tanzania huwezi kulipata, huwezi kuupata mgebuka wewe. Nenda kokote upati mgebuka, lazima uje pale.
Hakuna zao lingine lolote Tanzania lina export levy. Tanzania hii ni zao moja tu lina export levy. Naomba hili lieleweke vizuri. Korosho export levy. Mheshimiwa Spika, hii kodi imeanzishwa na wadau wa korosho wenyewe.
Lakini pia tuna chikichi. Chikichi ndio zao pekee ambalo unaweza kulibadilisha kuwa chochote, na nitawaambieni hapa. Chikichi unaweza ukaibadilisha ikawa mawese, ukaibadilisha ikawa mafuta ambayo tunakula tunasema korie, ukabadilisha lile ganda lake likawa meza. Ukibadilisha ule mse wa ndani unaweza ukaubadilisha ukawa sabuni. Ili ni zao moja.
Wadau wa korosho walikaa wakaamua kwenye mkutano wao kwamba tunataka tuongeze thamani ya korosho humu ndani. Tufanyeje? Serikali haina hela, unachukua chote, haiwezekani. Hizi ni fedha zao kuendeleza zao lao. Kwa na sisi tuwaachie waendelee, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Katani,
hakuna kiwanda ambacho hawa watu wakishapanda hayo mazao kwenye manyumba yao watapeleka wapi? Tutengeneze kiwanda ambacho kitasaidia zao la chikichi liweze kuokoa uchumi wa nchi hii. Na wasihi sana, mmekuwa ni maneno mengi kuhusiana na chikichi. Tulibadilishe chikichi iwe kama watu wa Geita wanavyotumia dhahabu kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu wa Kigoma.